You are working with it. Chenye unakosaga ni occasion. Chenye unakosaga ni nini? Badala lazimisha hii matala na wanasema sisi wote tusawane kidogo. Unaweza shangala watu hapa. Let me tell you the truth. Unaweza shangala watu. Mama Assumpta, sema pia unaweza nishangala. Haleluya. Sababu roho yako inapenda Mungu, lakini mwili wako haujafika mnivo ya kuisepare na roho yako. Ndio maana kuomba kwako unaweza omba tu, wengine wanaomba, lakini ukiwa peke yako hauwezi omba. Haleluya. You are still sensitive to the body, but the spirit is captive. Haleluya. I used to say that sometimes also I struggle. Kuna mahali pia mimi nang'ang'anaga. Nasikia watu wanajua, kuna watu wanajua kusifu shetani sana. Unasikia mtu, mimi nakuwa na roho ya Mnyarwanda. Na Mnyarwanda tushabiona mama, twaragowe. Tushabikufa eko. Yaani mtu kujisifia tu wewe. Mimi nakuwa na roho ya Mnyarwanda mtusi. Yaani mimi uko unajisifia ile roho, lakini uko na sababu ile roho ndio kuna kufanya uwezi pata vya rohoni. Uko unashughulikia vya mwili, vya roho vinakufa. Na wakati shida inakuja, Mungu anakuja kukusaidia, hakusaidii kupitia mwili, anakusaidia kupitia roho. Haleluya. Biblia imesema baraka zangu zote with us ni za rohoni. Our life is spiritual. Your children, you receive it through the spirit. Hallelujah. And my life is spiritual. Hallelujah. I know it may look hard, but when you read the pattern of the spiritual living, you are dead. Na roho na mwili. Biblia inasema ya kwamba ogopa anayeua mwili, mwenye hawezi gusa roho. Lakini mwenye anaweza kuja afike kwa roho yako. Na ndio maana Mungu alisimama kwa zamu akasema, hey, shetani stop. Mwili nilikupatia, umemwona Ayubu? Umejaribu mwili, umemwona? Sasa mahali imefika, nimesimama. You can't touch there. Hallelujah. This is my portion. Hallelujah. Children of God, there are things you should learn to defend. There are things you should learn to protect. There are things you should learn to keep in the spirit. Hallelujah. Hallelujah. I may not know what my father did. I may not know what my mother did. But you don't need to know what your mother used to do. Kama alikuwa anajiuza, kama alikuwa anafanya nini, it's up to her. But there is somewhere you came and you said, I need this. And you start working for it. Hallelujah. It may be hard. It may be complicated. But the Bible says that for someone who has decided, my grace will be sufficient to him. The grace is not for you to receive. The grace, the power for you to live. Neema ikwagi, nimeamka kwa neema, ninatembea kwa neema, ninataka neema kwa neema. Hizo vitu unapataga is your rights. Lakini acha neema ikuwe ni neema inaweza kusaidia kubadilika. Neema ambayo unaweza amini Mungu kwa neema yako. Ile kiburi nilikuja nayo, sijui mahali ilitokea. Kama ni kwa wazazi wangu, kama ni kwa ukoo wangu, kama ni kwa kabila yangu, Bwana, ninashuka mbele zako, niondolee kiburi, isinikoseshe mbingu yako, isinikoseshe utukufu wako. Haleluya. Wakati uko naomba neema kama na hiyo, Mungu anakuangalia anasema huyu nampatia. Haleluya. That's why you'll be utakuta mtu kuombea gari anaweza chukua 30 days. Wengine tukiwa maka haukuli for 7 days. Dossier, dossier. Mimi uko hapa. Nini ilibadilika? Nini ilibadilika? Hata mtu akikupigia simu anakuomba $100, if umpatie mara ndevu 2 weeks, 2 weeks. Na ile 2 weeks ambayo itafika vitu vishabadilika, tunamwambia 2 weeks mpaka unaanza kufunga telefoni. Which hakuna kitu kimebadilika. Mama Christine, uliingia recently. You are still under government sponsorship. Nini kuna badilika mama? Hallelujah. Don't be distracted. If someone could you call you in a meeting, receive. Ooh. What you are receiving the power, or what you are receiving is the things which are temporal. Hallelujah. You may receive a car, but after that car, what next? A house. Now you have a house. What next? Nilikuja kusikia hata wenye wako nazo, bakipata ya kwanza, tamaa ya pili inakuja. Na Mungu ni mwema na kupatia ya pili, Papa Mohizi. What next? Nothing. Hallelujah. Hallelujah. So what means that katika hali yetu ya kujitolea, acha Mungu atusaidie tuelewe ya kwamba kuna vitu vya kupigania na hatufai kuruhusu shetani aviguse. Wakati unaviprotege, unaruhusu Mungu kukuestablish kwa ingine kiwango. Na ile kiwango Mungu anakuestablish kwa mtumishi wa Mungu ni kiwango ya utukufu, mahali kila mtu watakuja kwa ajili yako na sio tena kwa ajili ya kitu ulikuwa unataka.
Haleluya. Alo, uko wapi? Leo ni Sunday kuja. No, no. Kuna watu watakuja because they received help from you. Hallelujah. And not a temporal help, but a permanent help. Hallelujah. Ndoa ambayo ilikuwa na mizogozogo, ndoa ambayo ilikuwa imeshindikana, hakuna watoto katika hiyo nyumba, lakini wakati wanapata watoto kupitia neno lako, sema huyu ndio mtumishi wa Mungu. Hallelujah. Wakati wanapata uzima wanasema huyu ndio mtumishi wa Mungu. Hallelujah. Tell your neighbor it's possible. Mwambie it's possible. It's possible. Psalms 50 verse 5 to 4. Ukisoma 5 na uruke 14. The Bible says that the sacrifice is based in vows. Hallelujah. Ambia mwenzako vows. Ambia mwenzako vows. Time yangu imeisha. What is vow? Vow is what you proclaim with your conscience and you promise and then you work for it. Hallelujah. We are saved through vows. Biblia haijasema na uamini tu, lakini ukiri. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya kukiri, unakuwa unaweka maneno kutokana na akili yako, kisha baadaye unayaishi. Na katika hali ya kuyaishi ndio wakati Mungu anakujaga anatafuta lile neno lenye mliagana nalo, ndio kwenye anaanziaga. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii kuna mtu yuko katika laana, mateso, ni sababu either alikeuka neno lile aliweka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nasemaga be very careful. Nashukuru Mungu, mama amesema ya kwamba yeye alioleka na kaoleka na kila ushuhuda. Mke wangu amesema vizuri, ilimjenga na mimi pia ilinijenga. Katika kila agano nawekaga. Kuna watu sahihi hawajaolekaga tena, juu walifanyaga ndoa za utotoni. Na mtu anaolekaga mara ngapi? Mara moja. Haleluya. Ulichukua mzaa, lakini sababu ilikuwa ni vow, kuna mali ilikuwa ilienda ikakwama. Haleluya. Na ndio maana wakati mtumishi wa Mungu, wakati Mungu anataka kuokoa mtumishi wake ama watu wake, kitu cha kwanza anafanya katika maisha ya mtu, nitaelezea hii hata kama muda umeisha, Bwana atatusaidia. Kitu cha kwanza Mungu anafanya katika hali ya kumwokoa mtu, anamtoaga mahali alipo, anamweka mahali anaweza msikiza vizuri. Haleluya. Mungu haongeleshagi mtu mkavuyo. Ukisikia uko unasikia vya Mungu na uko mconfusion, haviko vya Mungu. Mungu anakuwekaga mahali kwenye utamsikiza vizuri. Ndio maana hawezi kuongelesha mchana, anasubiri ulale. Biblia inasema ya kwamba akamwambia, alitaka kuongea na mtumishi wake, Bwana Yesu asifiwe, Yakobo, akamwambia jiwekelee, akachukua jiwe akajiwekelea. Wakati alikuwa amepumzika akamnenea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati Mungu ashakutenga ili akuongeleshe, chenye anakuambia inakuwaga ni agreement mnafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna sacrifice bila covenant. Na wakati covenant inakuwa established, it means we have agreed on something. Hallelujah. Wale wenye wanajua mambo ya politiki, saa hii Rwanda ishaota mapembe Mkongo. Kagame anasema kitu moja, na mimi napenda sana Kagame. Hallelujah. Anasema kama mko mnanipiga vita, lakini muulize yule president mwenye mko naye, bie tuliongea na yeye. Cela veut dire que mu maesheke zao kuna makonvention walifanyaga yenye leo hii tuko ba victime. Haleluya. Donc hata mu maisha yetu katika mambo ya kiroho unaweza kuwa victime wa makonvention ya watu ambao walikutanguliaka. Haleluya. Lakini je, kitakutoa mwile victimisation, je, kitakutoa mwile mapenalite, ni wakati utakubali kuwa sacrifice. Haleluya. What my father did, what my mother did, what the past did, I don't want to know about it. What I want is to me. Deal with me, God. Haleluya. Kuna viburi tuko navyo. Kuna kujivuna tuko nayo. Kuna kujiinua tuko nayo yenye itokanagi na consentement yetu. Iko natokana na mkiona tunaita karane. Yaani iko natokana na basement yako. Iko natokana na passé yako. Haleluya. Ndio ilikuwa characteristic ya baba yako ama ya mama yako, lakini wakati iko inakufanyikia uko unapigana navyo, unasema ah, na mbona huyu papa nilimjibia vibaya? Lakini haujui ile kumjibia mbaya iko natoka wapi. Siku moja nilikuwa na pedale velo, nilikuwa nafanya kazi ya kutengeneza matelefoni nikiwa Kenya. Na nikaanza kujiambia mbona mimi nasema bongo sana pastor? Na niko mbona hii bongo iko inaniatake sana? Na niko najikuta niko nadanganya mtu bila intérêt. Unajua unasema hata bongo hauna hata faida mwile bongo.
Yaani mtu anakuuliza tu, bwana, hii costume ni ngapi? Hata ukimwambia $1 hataibeba, hata. Yaani kwa sababu tu uongo yenyewe ndio muintere. Lakini ile hali katika hali ya kudanganya ni kile kwamba kuna madhabahu yenye ishajenga mwamba juu yangu. Kila wakati naonekane kuwa mwongo. Na Biblia imesema ya kwamba yule ambaye amekubali kuwa matoleo mbele zangu anafaa kuwa mtu ambaye asiyekuwa wa kulaumika. Haleluya. Asiyekuwa mwenye madoa. Biblia inasema ya kwamba nikusanyeni watu wangu ambao wamekubali kutoa dharaka kujifanya kuwa dhabihu mbele zangu, ambao ndani yao hakuna mawaa. Tulisoma on Friday na sitaki kurudia tena, tusome juu ya time. Amen. Lakini Biblia imesema ya kwamba wasiokuwa na nini? Na mawaa. Hauwezi beba utukufu wa Mungu na bado unalemewa na dhambi. No way. Haleluya. Hauwezi beba nguvu za Mungu, muulize. Hatuwezi beba nguvu za Mungu na bado tuko tunapigana na vitu vingine viko cheap cheap. Mimi natuenda mimi to hold. Haleluya. Ona huyu, ona huyu, ona huyu. Huyu ndo ule evangelist, huyu ndo ule pastor, huyu ndo ule chorist wenu huyu. Amen. So vile vitu vyote vinakuwa vinatu hold mahali. Na wakati Mungu anataka tupige hatua, Mungu anataka kupiga hatua ya Mungu, lakini Mungu anaangalia huyu akipiga hatua bado kuna kulaumika juu yake, bado kuna maneno juu yake. Toke nikionekana nafanya kazi ndani yake, watu hawataamini kwa wepesi, sababu wako na vitu vya kulaumu. Na kitu Mungu anapiganaga nayo ni utukufu wake usichangike. Kusikie mtu aseme ke ni Mungu, wengine waseme hapana, haiwezi kuwa Mungu. Ule jamaa anaoga ikankare. Ule jamaa anaoga, ule jamaa dozere, ule jamaa. Ule jamaa usharati wa ajabu. Muongo. Yaani sijawahi mtu muongo kama mtumishi Pastor Deo. Yaani uko na vile vitu vyenye vinaweza zuia watu waone Mungu. Mungu anaoga anajireserve. Sababu akianza kutumika anataka watu wakuje kwake na sio kwako. Kupitia ile kazi anafanya ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. To finish, the status of your heart or your spirit matters than your offering. Hallelujah. And the favor of God will first locate the heart and not the body. Genesis chapter 4, verse 5, the Bible said that, and Abel received favor before the Lord. Hallelujah. So alipata kibali kabla sadaka yake ipate nini? Kibali. Hallelujah. You are struggling, attacked, troubled, harmed, losing, because you decided to do what is wrong. And sin is crashing at your door. That's how the Lord aliambia Kaini. Hallelujah. Hiyo ndo maneno Kaini alipokea. But I received the promise, and Cain received this promise. Na Yesu alipomaliza kumwambia vile, akamwambia, you allowed, uliruhusu, hallelujah, to be overcome by the devil. Hallelujah. Which means that katika hali ya kuteseka kwako kuna vitu uliviruhusu. Katika hali ya kustruggle kwako kuna vitu uliviruhusu. Katika hali ya kukosa kuna vitu uliviruhusu. Na njia moja tu ya kutoka katika hiyo hali ni uvikatae. Hallelujah. Hallelujah. So you can decide to overcome the devil. You can decide to overcome the evil. Hallelujah. Because the Bible is saying in First Peter, I don't know, it's First Peter. Biblia inasema ya kwamba ni First Peter, ni Second Peter. Hallelujah. First Peter chapter 2. Bwana Yesu asifiwe. I thank you God. Ni First Peter chapter 2. I don't remember the verse. Biblia inasema ya kwamba overcome the devil by doing what is good. Hallelujah. My sister, my brother, that marriage will work. Those children will stand. That job is for you. Don't be distracted. And don't allow people to show you that the favor you have is in your job. No. The salvation is because you know God and your heart has been set for Him, and your heart, your body does no longer belong to you. It is your body, yes. It helps you to see. It helps you to touch. It helps you to think. But it should not control your spirit. Hallelujah. It should not control your spirit. And accept to change in your life. Accept to change your environment. Accept to have control of your body.
Hallelujah. Don't allow the body to control you. In your marriage, ukisikia ule mtu ni bwana yako, ni bibi yako, mahali amefika, huyu si yeye tena. Hallelujah. Know that you have something to protect for yourself or for that person. Hallelujah. Ukisikia katika nyumba yako kitu inaendelea ni ya kujaribu kutoa katika kukutaka kugusa roho yako, be quick to react and stop. Kemea shetani. You may not see the devil by your eyes. Ukisikia ni mwili yako inakusumbua, stop. Hallelujah. And run from that place. Hallelujah. But don't base on your wicked, wicked ways to say that it's okay. Hata mimi si mtakatifu. God is fighting a lot for you to bring you inside katika maisha ya utakatifu. Hallelujah. Iko na travailler sana akulete katika ligne ya utakatifu. Ndio yenye Mungu anapigana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko anapigana na yani yuko anapigana Pastor Theo. Mungu anapigana na sie. De façon kitu kifika hapa. Kama kuna mtu alikuja na kikanser na kipone tu sahihi. Haleluya. Hiyo ndio Mungu anapigana na sie, yuko anatafuta musie. Kama kuna mtu anakuja anakuambia Pastor, mimi marriage yangu imeshindikana. Unamwambia hapana, haitakufa. Ile vao iliyokanga na Mungu. Unamwambia ndugu yangu, leta mkono nikuombee. Wakati unamshika hivi, ndoa yake inapona. Haleluya. Ndio niveau Mungu anatutafuta hemo ile. Na ile niveau tukishaifikia, hii biti ni ya kiloko. Haleluya. Sababu mahali kuna nguvu za Mungu watu wataenda. Haleluya. Mitume hawakuwa na microphone, hawakuwa na hizi mabass speaker. Hawakuwa nazo, hawakuwa na hizi mafurage, hawakuwa nazo. What they had, it was the truth of the spirit. Hallelujah. Hallelujah. It's the truth of the spirit. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. You can't control the past, but you can control yourself. You can't control what they did, but you can decide by yourself. Hallelujah. And then to finish, arise on your feet. Indaisema kama umesimama. Psalms 51 verse 17. Psalms 51 verse 17. Zaburi 51:17. Zaburi 51:17. Zaburi 51:17. Zaburi 51:17.
Psaume 51, verset 17.
Yes.
La Bible dit, les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit brisé.
La Bible dit, C'est un esprit brisé.
Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé
Tu ne dédaignes pas un cœur brisé Et contrit.
et contrit. Amen.
Amen. Le sacrifice qui est accepté par Dieu, alléluia, c'est un cœur brisé. Ce n'est pas l'argent. Ce n'est pas l'argent, mon frère. Ce n'est pas l'argent, ma soeur. Ce n'est pas la meilleure voix que tu nous amènes ici en train de chanter. Parce que c'est un cœur brisé. Qu'est-ce qu'un cœur brisé? C'est un cœur qui a été dévoué, qui a été donné à l'Éternel. Comment on donne notre cœur à l'Éternel? On donne notre cœur à l'Éternel en tuant la chair. Parce que quand la chair est vivante, le cœur ne peut pas être brisé. Kiburi itakuja upendo usipende. Maringo itakuja upendo usipende. Hasira itakuja upendo usipende. Masengenyo itakuja upende usipende. Lakini ukikubali kuua mwili, roho yako itaishi. Wakati roho yako inaishi, baraka zote tunazipata kwa njia ya rohoni. Nguvu za Mungu tunazipata kwa njia ya rohoni. Mtukufu wa Mungu unakuja kwa njia ya rohoni. Mamlaka yanafanyika kwa njia ya rohoni. Ndoa zinapona kwa njia ya Roho Mtakatifu. Wakati Roho wa Mungu anakuja ndani yako, mabadiliko yanaonekana na utukufu unamrudia. You are going to pray and you are going to ask God, please mon cœur. Daudi alisema, Bwana, ukiona roho yangu haifai tena, ukuje uniponye roho yangu. Ukiona imeharibika uitibu. Ukiona bado imekuwa na shimo nyingi kiasi kwamba haiwezi kuwa tena repare, uibadilishe. Ambia Bwana akubadilishie moyo. Akabona hisi tu ni kutoboka mahali padogo, ambia Bwana tengeneze tena roho yako. Ambia Bwana akuondolee hiyo kiburi, akuondolee hiyo hasira, akuondolee.
Upungufu ambao uko nayo, akuondolee mahali unapigana, unajua mahali unang'ang'ana, unajua mahali upungufu wako, unajua mahali unashindwa kila wakati, unajua. Omba Mungu akupatie neema, na sio neema ya kuomba manyumba, na sio neema ya kuomba makazi. Kazi hizo ni baraka zitaambatana na yule aminio. Wenye wameamini Mungu, kubarikiwa na nyumba, kubarikiwa na kazi, kubarikiwa na hivyo vitu vyote vingine vitakuja peke yake. Neno la Mungu linasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na vingine vyote mtaongezewa. Hata kama uko unapigana na kazi, uko unang'ang'ana na kazi, uko unaua roho yako, uko unakosa wakati ya kuomba Mungu, uko unaingia ombi ya Mungu na marashrash, unakuja mkanisa uko unakimbia, ikifika wakati ya kuomba uko unakimbia, tuko na mkutano wa jioni uko na quit. Ukisikia pastor anasema tumemaliza, unasema oh, asante tumemaliza. My brother, my sister, you should take every opportunity to build your spirits. You should take every opportunity to concentrate on the God's work in your life. Sio wakati ya kukimbia tena mikutano. Sio wakati tena ya kuimba Mungu nafasi. Uko unaingia muibada, yani desert na kuwasha. Unakimbia mambo ya dunia, mpendwa. Ni uko unakimbia emo, ni ya wakati tu. Hiyo pesa uko unakimbizana nayo ni ya wakati tu. Unaweza ipata leo na upate libaku na upate balaa maisha yako, na ile pesa ikose kukusaidia. Lakini wakati utakuwa roho yako iko hai, itatangaza uhai juu ya kila kitu. Itatangaza uhai juu ya mariage yako. Unaweza kuwa na ile mariage yenye Mungu alikupatia kupitia pesa, lakini ukikosa nguvu za Mungu unaweza lia mwile ndoa na utamani hata kukaa bila kuoleka. Unaweza lia juu ya kazi, Mungu anakupatia ile kazi, unapata pesa ndani yake, lakini unaikosa hemu amani, unatamani kuiacha. Baba, brise nos cœurs, brise les cœurs de tes servants, brise les cœurs de tes enfants qui se dédie à toi. Baba, hautafuti kitu kingine kwetu, bali unatafuta roho zetu. Na kitu ambacho kinaziwia sisi kukupatia roho zetu ni mili ile ambayo umetupatia Bwana. Umesema tutoe mili yetu kwa dhabihu, haukusema roho. Umesema mili yetu tuitoe kwa dhabihu, ya kwamba tuiteketeze mili yetu, tuichome mili yetu, tuchome kiburi, tuchome tamaa, tuchome hasira, tuchome masengenyo, tuchome kila udhaifu wa mwili, ili tupate kupatia roho zetu uhai. Baba, nakuomba Yesu siku ya leo, kwa nafasi hii ambayo umenipatia Bwana, acha maisha ya kila mmoja ambaye amepata huu ujumbe yapate kubadilika Bwana. Ukanena nasi Bwana ya kuwa huu mwaka milango itafunguka, na milango ambayo unaenda kuifungua ni milango ya kukutumikia Bwana wangu, ni milango ya kukuja katika njia inayofaa mbele zako. Hata mimi Bwana naanguka mbele zako, mahali ninalemewa Bwana, unajua baba yangu, unajua upungufu wangu, unajua Yesu, unajua mahali nimepungukiwa, unajua Yesu, niondolee upungufu, niondolee Bwana vitu vinavyonizibia mimi kuingia katika utukufu wako, kwa kuwa Bwana unaniita katika kutumika na wewe, unaniita katika kutembea na wewe, unaniita katika kuzibeba nguvu zako Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Brise mon cœur, roi des rois. Brise mon âme, roi des rois. Brise mon esprit, roi des rois. Brise mon roi des rois. Au Seigneur Jésus, je t'invoque, l'Esprit de Dieu. Je t'invoque, l'Esprit de gloire. Domine mon cœur, domine mon visage, Seigneur.
Rebosh kababani abayande lebrodesh kababaso koria bayanda librodesh kababaya narabazika rebayanda roshke bayanda rabazeye.
Domine mon esprit, Seigneur. Domine mon corps, Seigneur. Domine dans ces lieux, roi des rois. Esprit de gloire, Esprit Saint, Esprit Saint, Esprit de délivrance, Esprit la puissance de Dieu, la puissance de la puissance
Baba, tunakuomba jioni ya leo, tunakuomba Baba, mwi apremidi, angalia roho ya huyu papa. Pray now for your spirit. You are the only one who can do it better. You are the only one who can do it better. You are the only one who can do it better.
l'Esprit de Dieu, l'Esprit de gloire, l'Esprit de Dieu, manifeste-toi puissamment au nom de Jésus-Christ.
You can now ask God to change your heart. You can now ask God to transform your heart. Rebosh bebe rabo ribaba yaba yandere bazika lebredesh kababa roska baba yanda.
Oh, Rakabasete, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Father, I need the fellowship, Lord, which is the spirit fellowship, Father.
Oh, Rabasete, siku nyingi Bwana, watu wako wamehangaika.
Oh, robosh bebe yaba yanda.
Haleluya.
Nakataa Bwana kuteseka tena kwa kudanganywa na mwovu shetani, kwa kudanganywa na unabii Bwana ambao unaleta baraka za muda, uponyaji wa muda, lakini wewe Bwana unaponya kimilele, unabadilisha mtu milele, unainua mtu milele, unatetea mtu milele, unajengea mtu ndoa milele, katika jina
Manifeste-toi puissamment. Siku nyingi tumehangaika Bwana, siku nyingi tumekimbia, siku mingi tumeshindana na Mungu, siku mingi tumeshindana nawe Roho. Siku ya leo, souffle l'Esprit de Dieu. Alléluia. Saint-Esprit, consolateur, Saint-Esprit, révélateur, conduis
Bwana juu ya watumishi wako, naomba nguvu zako Bwana juu ya kanisa lako, nakuomba nguvu zako Bwana juu ya kanisa lako, nguvu zako juu ya Philadelphia Bwana, nguvu zako Bwana juu ya imani, nguvu zako Bwana zionekane juu ya kutubadilisha. Mahali Bwana mtu amelemewa, mahali Bwana mtu Bwana Jehova amepungukiwa. Yesu, Yesu Bwana, naomba Bwana badilisha roho ya huyu dada, badilisha roho ya huyu mama, badilisha roho ya huyu kaka, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Bwana tubadilishie majina, tubadilishie marafiki Bwana.
Saint-Esprit, Saint-Esprit, Consolateur, Saint-Esprit, Révélateur,
Thank you.
qui nous conduit dans le ciel, souffle l'Esprit de Dieu.
Acha niombe kwa ajili ya ujumbe huyu.
Divine.
Acha nishukuru Mungu kwa ajili ya message ambayo tumepata leo.
Oh yes.
Ni ujumbe kwa kila mtu, ni ujumbe kwetu.
Oh yes.
Baba, asante kwa hii neno. Neno ambayo tumepata siku ya leo. Biblia inasema ya kwamba uko nyuma ya neno lako kwa ajili ya kutenda miujiza. Ili neno litufungue sisi sote. Ili neno lifungule baba huyu, mama huyu. Ili neno linifungue kila mmoja amufungue. Sisi sote neno hili likuwe na impact katika maisha yetu. Mhubiri wetu wa siku ya leo uendelee kumujaza tena zaidi na kumpatia tena ujumbe ingine ambaye itatubariki na kutufungua. Asante Baba kwa hii neno. Asante Yesu kuzungumza nasi.